Na wewe Williamruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya Williamruto na watu ya Mbeere nani hana akili na ni nani yako na akili. Wameshikana na Kasongo, wanataka kulazimisha candidate hapa Mbeere North. Na huyu Karinda anasema ati watu ya Mbeere hawakumchagua na atawafundisha adabu, wajue yeye ndiye governor wa Embu, na mtachagua candidate wake mpende msipende. Na anasema kura yake na Kasongo inatosha, yeye hahitaji kura ya watu ya Mbeere. Ndio leo askari wamemwagwa hapa karibu 1000. Ati huyu Karinda akitaka kuuzia watu ya Mbeere uoga. Kwa hivyo hatutaki madharau kwa watu ya Mbeere. Hakuna haja gavana, tafadhali, my younger sister Cecily Mbarire, kukosea watu ya Mbeere heshima na kuwatukana na kusema ati hao ni watu cheap, ati wakipewa shilingi 500 watachagua ile mtu hata hawataki. Hiyo ni madharau kwa watu ya Mbeere, na sisi tunataka hii jamii ya Wambeere iheshimiwe, hata kama ni maskini, hata kama hakuna barabara, hata kama hawana maji, hata kama hawana pesa ya kupeleka watoto shule, hata kama hawana pesa ya hospitali, watu ya Mbeere wako na heshima yao, na sisi tunataka tuchunge heshima ya watu wa Mbeere. This is a contest between Kasongo and Karinda on one side na watu ya Mbeere on the other side. Nani atashinda? Nani atashinda? The contest is simple. Kwa sababu huyu kijana ameletwa, na hiyo kijana hana makosa, ni mtoto wetu. Tutamsaidia huko mbele tukiunda serikali. That boy, there is no problem. Anatumika tu, hata hana kura ya hapa Mbeere. Utapigia kura mtu namna gani hawezi jipigia? Unless your head is not working. No uikirie kura mundu taikeirie. Si uchaguzi naanza asubuhi, kwanza unaweka kura yako. Bibi yako anaweka, watoto yako wanaweka, alafu naambia wengine wakuunge mkono. Sasa huyu candidate ya Karinda hana kura hapa, bibi yake hana kura hapa, alafu ati mupewe pesa ati mpigie mtu hawezi jipigia kura. Ni ujinga, si ujinga? Na wewe Williamruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya Williamruto na watu ya Mbeere nani hana akili na ni nani yako na akili. Wewe Ruku, kijana mdogo, tukifukuza Kasongo na Karinda 2027 utarudi tu hapa Mbeere, si ndio? Usikubali kutumika kuleta wakora kutoka Nairobi kuja kupiga watu ya Mbeere, because you are son of Mbeere. Why are you allowing Williamruto and Cecily Mbarire to use you to cause violence against your own people? Hawa watu ya Mbeere ndio walikuchagua wewe Ruku. Na nikwambie, hata ukirukaruka juu unasema ati wewe ni waziri, ukumbuke Williamruto alizika huyu JB Muturi ndugu yako. Wewe unacheza dance juu ya kaburi ya ndugu yako. Kweli ama uongo? Yes. You are dancing on the grave of your brother. Si huyu Muturi ndiye alifanya Ruku achaguliwe? Si alimuzika wakiwa na Kasongo? Sasa kaburi ya ndugu yako, ndugu yako kutoka nyumbani, uko hapo juu ya kaburi, ndugu yako amezikwa, amekufa, uko hapo juu ya grave una dance ukisema vile uko mkubwa. Pale bunge iko watu type mbili. Iko type mbili. Kuna ile watu ya Yesa wa kufanya vile Kasongo anataka, na kuna wale ya kusimama na raia kama Mukunji. Mnataka mtu ya Yesa ama ya kusimama na raia? Sasa mtu ya UDA mkichagua, hamuna mbunge. Huyu kazi yake akiambiwa ongeza kodi anasema yes. Akiambiwa finance bill ni mzuri anasema.
Akiambiwa watu ya Mbeere ni wajinga anasema. Akiambiwa SHA inafanya kazi anasema. Akiambiwa watu ya Mbeere hata wakidanganywa na 500 hawana akili anasema. Mimi nataka mchague kiongozi wa kutetea watu ya Mbeere. Na wewe Karis, Mungu akikusaidia ukichaguliwa, uende ugeuke, ufuate Kasongo, gakugira nginya muciĩ we. Anaweza geuka huyu? Anaweza geuka? Ndio sasa Mukunji atusaidie pande ile na Karis atusaidie pande gani? Pande hii. At least tuko na wabunge wawili katika Embu wanaweza simama na watu ya Embu. Nĩmũgwĩka ũguo? Nĩmũgwĩka ũguo? Nĩmũgokĩra tene? Thaa cigana? Thaa cigana? Mama andũ a Mbeere mũtikangũithie. Ndoka gũkũ kũmũmĩrĩria na kũmwĩra mũtikamake. Gũtirĩ mũndũ ũkũgiria mũikie kura na twoka kũrangĩra kura iria mũgũikia. Tũrangĩre. Tũrangĩre. Kwa hivyo mimi yangu ni hayo. Na sitaki tuharibu heshima ya watu ya Mbeere. Governor Karinda cannot force the people of Mbeere ati watachagua nani. Watu ya Mbeere wataamua wenyewe. Wameamua, hamjaamua? Mumeamua ni nani? Ndio mumeamua? Sasa mnataka mimi nikuje party siku gani kama ameshinda? Mnataka ngacoka mweri cigana? 20K? 28. Ndio mrenda tugoka? Pio. Jamaa ni huyu wetu Karis, mumsaidie. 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 Mimi kama ningekuwa na kura ya hapa, ningekupatia ukae nayo. Ningekupatia pia ya Pastor Dorcas, lakini hatuna kura. Pastor Dorcas atakuombea, mimi nitakuja kuchunga kura yako.
Sasa nikuulize, huyu Karinda anaambia Kasongo, hii watu ya Mbeere walikataa kunichagua kama gavana. Watajua mimi ndio gavana wa Embu, watachagua huyu Muthende, wapende wasipende. Karinda aende asiende? Apotee asipotee? Amepotea. Sasa mimi nimekuja, tuliagana na nyinyi, mkule pesa ya Kasongo, mkule ya Soprano, mkule ya Karinda, mkule ya Roko, lakini kura yote ni ya Newton. Harambee! Tuliagana mkikula pesa nikuje nifunge hoteli. Tufunge hoteli ama tungoje kidogo? Mimi nataka tufanye public participation. Uchaguzi ni ya 27. Nyinyi watu ya Mbeere, ninyi mtaniambia hii hoteli mnataka tufunge leo ama mbele? Wangapi wanasema tufunge hoteli leo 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 leo? Watu ya Mbeere, kuna pahali ilikuwa inaitwa Kipipiri mwaka wa 1994. Huyu Moi alikuwa rais, akaenda pale akapatia watu pesa, akaleta kikigi ya stima, akatuma mawaziri, akatuma ma PS, akatuma Karinda wake wa siku hiyo. Hawa watu ya Kipipiri wakakula pesa yote, alafu pale mwisho wakafunga hoteli. Huyu mtu ya Moi akapata kura 1,000, mtu ya Democratic Party akapata 30,000. Tunaomba watu ya Mbeere North mufanyie Kasongo vile watu ya Kipipiri walifanyia Moi. Harambee!
Mimi pia natangaza hapa, kuna jamaa wawili watatu walikuja wakitaka tikiti ya Wiper Patriotic Front. Mimi candidate yangu ni Karish. Kuna sababu kabisa ya kusema ni Karish. Jamaa anajua kuongea. Huyu jamaa. Ai, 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 ai. Ukienda kwa bunge hata anzisha kwaya, mimi naweza kuja when I'm not in parliament, uje unisaidie kupiga hiyo muziki mzuri. Na anajua kurudisha fire kwa fire. Huyu jamaa nilimuona kwa clip akisema fire si fire.
Kumbe hii ni serikali ambayo inakuja kufanya campaign, sio candidate huyo. My brother has spoken. So wacha tu nishike mkono tena na mimi niinue hiyo. Karis Komboa Mbeere North. Shikana na ndugu zetu hawa and all will be well in God's name. In the name of our Lord and our Savior, Jesus Christ of Nazareth.
Sasa Ruto amebaki peke yake. Sasa hapa tusije tukampatia chochote kile. Kwa hivyo ndio nasema hapa kura yote ni Karis. Hivi tunavyozungumza, Karis is at over 70%. Ruto huwezi kuiba hii kura. Wewe Ruto na Cecily Mbarire wako hamwezi kuiba kura ya Karis. Mimi nataka niwape ahadi. Mnataka niwape ahadi? Ahadi moja ya jirani. Nyinyi kusema kweli, mkichagua Karis tarehe 27, tuchukue 28, Karis ni mjumbe wa Mbeere North. Ile furaha itaingia sio Mbeere peke yake, Kenya nzima. Ile itaingia Kenya nzima. Sisi ndugu zangu hawa nataka niwafunge mkono. Tutakuja hapa, tuue hapa, tuchinje mbuzi na gamia, sio gamia, ng'ombe. Si mliona juzi tumpeleka ng'ombe huko kwa Wajaluo. Harambee! Kwa hivyo msiwe muziwe uoga. Hata polisi mnaona wakitumwa hapa, wenyewe wana shida nyingi sana. Wao wenyewe wana shida nyingi sana. Hata sisi tuko tayari kuwasaidia. Tunaambia wasijaribu kutupa tear gas. Sisi hapa ni viongozi ambao wana sifa kiasi fulani Kenya na hata nje. Polisi wetu tunawaambia msijaribu. Kwanza JB tumemfanya mwenyekiti wa tume ya kuhakikisha wote hawa wanaotumia mamlaka vibaya watakamatwa, watapelekwa mahakama. Tumesema hiyo kazi ni ya JB Muturi. Kwa hivyo mimi nawaheshimu JB na ndugu yangu Lenny Kivuti. Nyinyi mmeonyesha kweli huu mshikamano wa Lenny na JB. Hiyo peke yake ni ushindi mzuri. Tuwapigie makofi hawa. Na tutashikamana zote hapa pamoja na wenzetu kutoka Meru. Unajua ilikuwa mkoa yetu, eh? Mnajua hiyo mkoa East Africa, Eastern Province, si ni kweli? Si makao yetu ni Embu. Hata nikitoka Sekuru nilikuwa nakuja Embu hapa. Kwa hivyo sisi ni jamii moja.